Ni PS wetu. Tuko na PS Mweke, tuko na PS Veronica, tuko na many commissioners. Kama kule Kitui tuko na Commissioner Muasya, kule Machakos tuko na Commissioner Muthama, huku hapa tuko na Commissioner Karodon and many many other. Tuko others, tuko na many government appointees. Hapa ambapo tuko kwa hii mkutano, tuko na Fred Muteti ambaye has been your long time ally, ambaye ni chairman Special Economic Zones. Tuko na Patrick Mbangule, tuko na Regina Ndambuki ambaye ako Tanathi, tuko na Mainga ambaye ni MD wa Kenya Railways, tuko na Andrew Mulwa ambaye ako KEMSA, tuko na Damaris Maweu, tuko na Angela, tuko na wengi sana. Your Excellency, mimi nataka nikuombe kitu moja. I have this feeling that our government can never be enough without inclusion of a few of us who walk this journey with us. Honestly, Your Excellency, sometimes I'm at pain explaining why Victor Munyaka is not in our government fully. I know the good intentions because you appointed him a CAS together with Mbaluka. These guys, they did a wonderful job. I'm requesting you because I know what happened with the courts. If this thing of the courts looks like it's going to take a long time, please take these two our sons, uwapatie mahali wafanyange kazi kabla hii maneno ingine isuluhishwe. As I go towards conclusion, Your Excellency, I want to request you to accelerate projects that you have already started. One of those projects is the Konza City. The Konza City has a great potential to change this particular county and the region of Ukambani and the Kenya as a whole, because it's going to create many opportunities around the digital space. I also want to request you, because when we were at Konza, you talked about accelerating Thwake project. I want to request you, Your Excellency, to do what it takes to accelerate Thwake project so that it is completed. Then there is this project called the High Grand Force. With the opportunity not just to change the narrative about food security in our region, but also with the potential, Your Excellency, to generate 1,000 megawatts of power to power Kenya as we also power our region. Your Excellency, I know I've said a lot, but allow me to mention three projects because I have been asked to do so by leaders in this region. And one of those projects is the Ukia Emali Road. The other project is Itangini. There is a project that maybe Governor will talk about. Governor, please allow me. I know you will take 15 minutes. I've only taken 3 minutes. I'll take strictly one more minute, and then I'm going to finish. Itangini, because I'm not talking about my issues. Itangini Wamunyu Road, which is a road I'm sure Governor is going to talk about. And Your Excellency, have also been requested that these people want you to see if it is possible to host Madaraka Day or Mashujaa Day, one of the Mashujaa Days in this Wote region. It has a potential to do so many things. Alongside the economic gains, there is also an opportunity so that our stadium is completed properly. Your Excellency, I'm not going to sit down, but I'm going to say the following, that whatever you are doing with the Raila, you should continue with it. If there is an opportunity to unite this country, let us unite this country. It is not a handshake. There are people talking about handshake. AU does not exist in Kenya. AU is a different thing. If they have agreed that they should assist each other, there is no problem with that. Your Excellency, we are still waiting as leaders from this region to give us an opportunity so that we can sit down prior to your visit to this region and discuss some of the projects that must be discussed in this region. I'm sure, Your Excellency, you are going to grant that opportunity. Tunakupenda sana. Next election is going to be a game changer. Things are going to be, vitu hazitakuwa the same na vile zilikuwa wakati wa election ambayo ilipita. Mungu awabariki sana.
Thank you, Your Excellency. I too had been sent by these people of Makueni, just a few issues. First, we thank you for supporting the Thwake Dam.
We acknowledge the success that has actually been made so far. But, Your Excellency, we were told by the technician it takes 2 years for the water to fill here, the dam. We are requesting, can the other two steps of design for the irrigation and then design for the issue of the power start taking place as we finish up the dam? And can we, as we had 60 Feb to have the dam completed, can we also have another deadline so that the contractors can keep the dam on track? Because this dam is the game changer of Makueni County. Secondly, Your Excellency, Ukea Road, Emali Ukea Road has already been upgraded to Class A, a priority road that will open this Makueni County. Your Excellency, kindly, I was sent by these people for you to try and give us that road because it will actually be a game changer. Thirdly, we are very happy with the invention of markets. But we are urging you, as the markets are being planted and actually implemented, it is important to consider the major towns first. I'm thinking of Wote major market that would actually take care of the whole county, because this is where we have most of the produce, and most of these hawkers, Your Excellency, are working under the sun. So if this could actually take place, we would actually be very grateful. Lastly, Your Excellency, we met in Parliament the first week, and ukaniambia uko na kijana yako tulikuwa tunashindana na yeye, anaitwa Chungu, lakini nikamshinda sana. Na ukaniambia huu kijana ni wa damu ya Makueni, utampanga. Nilimwangalia leo nikaona president ni kama hujamfikia. So nakuomba, kwa sababu hata yeye ni vota wangu, nakuomba kwa sababu we uko na mali mingi, tafadhali angalia hii kijana, mimi ni mama, na ukifanya hiyo tutaenda mbele. Lastly, when we talk of inclusion, let inclusion be in terms of principles, values, attitudes, resource sharing. I would want to say here very clearly, it is very unfair for people to think of inclusion in terms of numbers. We want inclusion in terms of resources, inclusion in terms of job opportunities, inclusion in terms of attitudes, the way we are treated as people. We are taxpayers of this particular country, and Your Excellency, we want to experience our tax. We want to benefit from the taxation, and we are asking you, bring a different kind of leadership where people do not have to cry for their tribesman to be the president. If we can have a kind of leadership where if somebody leads, he leads by principles, and all Kenyans benefit, we will all be very happy. Thank you for coming, and with those few and many remarks, I want to call upon our Senator, Honorable Maanzo, to say a word. Thank you.
Baitu mwaseo kwambikange ubwa ili museo na mavinda onthe. Niruhusu nimwite seneta wa Embu, Senator Mundigi, rafiki yetu, na kule Embu anasema kama Mundigi ni watu onaga.
Our president, leaders, governors, bishop, canon na watu wote wa Makueni County, Embu, Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Muliega, muyaseu, muyaseu wingi. Mimi naitwa Alexander Munyi Mundigi, senator wa Embu County na rafiki wa Bishop. Asante Bishop, ule Bishop ile kazi alifanya Embu miaka mingi. Embu ilikuwa na mng'ang'ano ya leaders na makanisa, lakini kule aliwacha ameunganisha na sisi. Sasa kule tunajua ule bishop na wale wengine. Yangu watu wa Makueni, mimi nimekuja Pia ujue muungano wetu ni mzuri. Tumekuja mimi na gavana, sisi, mimi si wa UDA, lakini tuko Kenya Kwanza. Kwa hivyo namuomba, tuko sasa watu wa Embu, tuko na kaunti mbili, tuko na Embu na Makueni, na ile mambo mtakuwa nafanya hapa kila mara tutakuwa nakuja. Ya pili yangu nataka niseme watu wa Makueni County 47, hawa watu wanataka maji, hawa watu wanataka fertilizer, hawa watu wanataka walimu waajiriwe, hawa watu wanataka kila kitu, na siasa iliisha. Naomba kaunti zote 47 tuunganishwe pamoja, tusikirie rais wetu ambaye ni William Ruto, ndio hii juu ya kipindi ya miaka kidogo ndio tuweze kuona maendeleo. Nikimaliza, gavana, naomba tu gavana na MCA na executive, fanyeni kazi mzuri. Sisi hatuna vita, sisi maseneta na nyinyi, bora wananchi afanyiwe kazi. Ni mimi senator wa Embu County, mbarikiwe sana. Ni mwaseo baingi, nikienda Embu niseme nini? Asante sana, mbarikiwe sana.
Thank you.
Asante. The Lordship, the Bishops, Your Excellency President William Ruto, kama vile umesikia hapa Makueni mambo ni matatu. Umesikia mambo ya Konza City, umesikia mambo ya barabara ya Ukia Emali ambayo wewe umekuja mpaka Matiliku na ukasema utafanya ukiwa Deputy President, na umesikia mambo ya Thwake Dam. Your Excellency, katika hizo tatu kumekuwa delay kidogo. Mimi kama memba ya upinzani nimesukuma mawaziri wako sana na permanent secretaries na kazi inaendelea, lakini bado inahitaji nguvu kidogo ndio tupate maji ya Thwake Dam ambayo italete maji kwa hii mji ya Wote na iweke irrigation na ipeleke ile ingine Konza City. Nikushukuru sana, najua wewe Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mnamuombea Raila Odinga kura sana kule African Union Commission, sababu pale atahitaji 3/4 ya president wote wa Afrika kumpigia kura. Niko na imani na nina hakika kwamba Mungu ataongoza nyinyi na Mheshimiwa Raila Odinga atapata hiyo kitu. Asanteni sana, karibuni sana huku Makueni County, na kuna maembe, usitoke hapa bila matunda. Iko matunda mengi sana hapa sokoni. Asanteni sana.
Thank you. Asante. Bishop, mtatusamea kidogo. Ninakutafutia pesa ya harambee iongezeke. So, CS Mutua, please come. Dr. Alfred Mutua, please come. Utaona tu, Bishop.
Clergy, Cardinal, Archbishops, Bishops, Your Excellency President, Governor Mutula, former Governor Kibwana, my colleagues in government and all protocols observed. Hii nitaicheza kwa mtindo wa chap chap. Kabla sijaendelea, ningependa namshukuru sana Mheshimiwa Kawaya ambaye aliweza kuwataja majina ya viongozi tofauti ambao wamechaguliwa. Lakini najua rais, mimi ni mtu wa sinema. Watu watafikiri aliwataja na hawako. Kwa hivyo ni vizuri kuwataja waonekane, kwa sababu kweli umetupanga vizuri hapo Ukambani. Kwa hivyo naomba hawa viongozi nikiwaita majina, tafadhali kuja usimame tu hapa mbele muonekane na watu wa kwamba tuko wengi. Na hawa ni nusu tu wa wale weko. Terry Mbaika, PS, kwa mtindo wa chap chap unasema tu mbele upesi. Veronica Nduva, simama tu hapo uonekane na wananchi. James Mbaluka, CAS mtarajiwa wa Health. Dr. Munyaka, mtarajiwa CAS wa mpango wetu wa Lands. Madam Regina Ndambuki, Chair wa mambo ya maji. Dr. Mulwa wa KEMSA, CEO Philip Mainga wa Railways yuko hapa. Commissioner Carol Nzilani wa JSC yuko hapa. Mheshimiwa Fred